Sasa niwaambie vijana, sisi hapa ndo petu Zanzibari, kwa maana ya kwamba tumechaguliwa na wale waliokuwa hawakuchaguliwa. Lazima tuwe tuna uzalendo wa nchi yetu, ambao katika kitu sasa hivi kinapungua kwa vijana, uzalendo. Kwa kweli uzalendo unapungua. Vijana wengi wanataka nchi imfanyie, lakini yeye ukimwambia nchi ifanyie jambo hilo hataki, hakuna. Sasa tujitahidini tuwe na uzalendo wa nchi yetu, tuone kila mmoja aseme na nafsi yake, hasa mimi nimeifanyia nini nchi yangu? Utapata jawabu, hujaifanyia lolote. Sasa tujitahidini tuwe wazalendo wa nchi yetu, tuipende nchi yetu. Mimi siku moja moja hutazama TV mipira ya zile nchi za wenzetu, basi pale unaimbwa wimbo wa taifa tu wa nchi husika. Haki ya Mungu, mtu unamuona manake rohoni kabisa mapenzi ya nchi yake aliyonayo. Lakini hebu uje uimbe wimbo wa taifa wa kwetu, tuwatizame vijana hapa, kweli wanao lile rohoni kabisa lile jambo. Sasa tujitahidini tuwe wazalendo wa nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba musinitishe, maana mie mwoga kweli kweli, na kwa bahati nzuri mlango uko wazi huu, naweza kukimbia hapa, nyie mkakuachieni kule mkasokotana. Msinione mzee na mbio kweli kweli. Baada ya kusema hayo, napenda kutangaza matokeo, na nitaanza na wajumbe wa kamati tendaji. Wajumbe wa kamati tendaji ambao ile ya kamati tendaji iko wapi? Ile ya kamati tendaji, maana naanza kutetemeka. Ndio hii. Kamati tendaji ndio hii. Wagombea walikuwa wangapi wale? Sio 11. Wagombea jamani walikuwa 11. Alikuweko ndugu yangu, wallahi natetemeka. Alikuwepo Ahlam, Asila, Ibrahim, Ishaka. Hey, amefuatana hapo. Karibu nitataja na Yakubu lakini sio. Na Habibu, samahani kama Habibu. Haya kidogo maana yake niliite Habiba. Ndio nikauliza. Na Habibu, Hasnati, Khalid, Mwanaisha, Mwanshabani. Mwanshabani, samahani kwa kukuita Mwanaisha. Muhammad Abdallah na Muhammad Abbas pamoja na Sihaba. Naam? Sabah. Sabiha iandikwa naona. Lakini ndio huyo huyo. Matokeo hapa tukumbuke kwamba kamati tendaji walikuwa wakitakiwa 9. Kumbe mnajua. Na kufanyia mtihani tu ilikuwa. Wanatakiwa 7, ijapokuwa hawakuniandikia hapa nani na nani ambao namba 1, 2, 3 walioniletea karatasi hii, lakini itaonesha. Samahanini, nitachukua muda kidogo. 5, 6. Haya, matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ndugu Ahlam, kwanza kura zote ambazo zimepigwa zilikuwa 66. Kura zote ni 66. Kura halali 64, zilizoharibika mbili. Zilizoharibika mbili. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Ahlam alipata 28. Asila, mbona mshangilii jamani? Hapa sasa hivi tuna mwisho. Mnamsubiri mwenyekiti ama nani? Haya, asante. Ahlam alipata 28, Asila 26, Ibrahim 50, Ishaq 49, Habibu 54, Hasanati 51, Khalid 60, Mwanshabani 36, Muhammad Abdallah 40, Muhammad Abbas 22 na Sabah alikuwa 26.
Hapa wanatakiwa watu 7. Kwa mujibu wa kura zilivyo, Ibrahim namtangaza mshindi, Isaka namtangaza mshindi, Habibu, maana hizo nafasi zao mmezikaa zote, ilikuwa tuwaweke sehemu maalum. Na waombeni radhi kwanza, tukae hapo hapo tulipo. Naombeni radhi. Ibrahim, Ishaka, Habibu 54, Hasanati 51, Khalid 60. Wangapi hao? Watano hao. Na Mohamed Abdallah wa 6 kura 40 na Mwanshabani 36. Hao ndio tunawatangaza washindi wa kamati tendaji ya baraza la vijana wilaya ya mjini. Nilikuwa nataka niseme na magharibi, wilaya ya mjini. Asanteni. Baraza la vijana hoye! Kamati tendaji hoye! Haya, sasa tunakwenda wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Wagombea wote walikuwa 7. Kura jumla zilikuwa 66. Kura halali zilikuwa 63, zilizoharibika 3. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Naanza kinyume nyume sasa hivi. Ali Mbwana alipata kura 5, Mwajuma Silima alipata kura 9, Fadi Musa alipata kura 11, Shaba Hassan Auni alipata kura 30, Mudrik Muhammad alipata kura 33, no, samanini. Yusuf Haji alipata kura 33, Mudrik Muhammad alipata kura 45 na Khadija Abrahman Mwinshehe, huyu lazima nimtangaze, Mwinsha, samahani kwa kuharibia jina lako, alipata kura 63. Kwa mamlaka niliyopewa, napenda kuwatangazia watu watatu: Yusuf Haji Khatib, Mudrik Muhammad Khamis na Khadija Abrahman kuwa ni washindi katika mkutano mkuu wa taifa wa baraza la vijana. Mbona nawaona wawili? Leo inaonekana leo kulikuwa kuna mpango maalum. Wale waliovaa suti, naona waliovaa suti watupu mmeweka. Asanteni. Hongereni sana, hongereni. Asante. Tunakwenda na makamu mwenyekiti. Haya, na makamu mwenyekiti, msaidizi wa mwenyekiti wetu. Wagombea wetu walikuwa wawili. Kulikuwa kuna Mayasa Hamadi Ali na Thani Othman Abrahman. Kura zote zilizopigwa zilikuwa 66. Kura halali zilikuwa 65. Moja imeharibika. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Thani Othman Abrahman alipata kura 16. Ndugu Mayasa Hamad Ali alipata kura 49. Nafikiri hadi hapo tumemaliza. Tumemaliza. Bado vile? Ala. Kumbe bado. Mimi nilikuwa nataka kutoka.
Mjini oye! Mwenyekiti Mwenyekiti raha. Bana, natamani hapa nisimtangaze ili niwepo tu hapa. Nataka niwepo tu hapa. Asanteni, asanteni sana. Napenda kutangaza nafasi ya mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya ya Mjini. Jumla ya kura zote zilikuwa 66. Kura moja, jumla zilikuwa, wapiga kura walikuwa 66. Kura halali 65. Kura moja sisemi imeharibika, maana sijui niseme imeharibika ama ipi. Hii ndio ya wapenzi wote, inaonyesha sijui wote alikuwa hawataki au wote anawapenda, amewapa wote. Huyu anakupendeni sana. Kwa maana hiyo, lakini tuiweke kundi hilo hilo, imeharibika. Wagombea wa nafasi hizi walikuwa ni ndugu Rajab Makame Ali, ndugu Hassan Hamad Hassan na Mudathir Maulid Hamad. Kwa nafasi niliyopewa natangaza matokeo kama ifuatavyo. Ndugu aise, naona sioni. Naona sioni. Asanteni sana. Ndugu Hassan Hamadi Hassan amepata kura 7. Mudathir Maulid Hamad amepata kura 20 na ndugu kweli, na ndugu Rajab Makame Ali amepata kura 38. Sijamtangaza bado. Bado sijamtangaza. Kura zake tu 38. Lakini mshindi mpaka atangazwe. Ukitangaza hapa tutafuta uchaguzi. Kwa mamlaka niliyopewa, naomba sana kwa heshima kubwa na taadhima nimtangaze ndugu yetu, mwenetu, kipenzi chetu, sahiba wetu, ndugu Rajab Makame Ali kuwa ndiyo mwenyekiti wa baraza la vijana wilaya ya Mjini. Karibu sana mwenyekiti. Na mie pia. Mlete mzungu, mlete mzungu. Oya. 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 Haya. Mlete mzungu. Mlete mzungu. Asanteni, asante DJ. Nawashukuruni sana. Mwenyekiti, na kuomba radhi kabla sijakuweka katika kiti chako. Jamani, tunawashukuruni sana. Jamani, wajumbe wa kamati ya uchaguzi, hakuna mtu anataka kusema neno kabla hatujakabidhi? Hakuna mtu anataka kusema neno? Wajumbe, jamani, nawashukuruni kwa upande wetu. Hadi hapo tumemaliza. Tumpishe mwenyekiti katika kiti chake na tumuombe mwenyekiti, nitakuomba sana, hukuwa peke yako hapa katika kuomba nafasi hizi, ulikuwa na wenzio. Wakati ukifika hapa, alau wape nafasi waseme neno juu ya jambo letu hili. Ukesha na kuomba mwenyekiti, kwa idhini yako, kikao hiki cha neema leo tarehe 1, tukiona Ramadhani ya ngapi? Tunaingia 10 la pili leo.
Kama tunaingia 10 la pili, iwe ya 12, ya 11, ndio hivyo hivyo. Lakini lengo ni kufunga kwa wale ambao wanastahiki kufunga. Sasa tugaie dua hapa ili tuendelee na utaratibu. Lakini wajumbe wenzangu niwaombe tusi tukaondoka, maana kazi ya watu hatujaimaliza. Tupitie na ile fomu ya wagombea hatujawapa hata kuitia saini hao. Nayo tuifanyie kazi. Umeitafuta? Mwenyekiti, karibu sana.
Vijana wi, vijana wi, vijana wi, vijana wi. Ikiwa bado tutaendelea na utaratibu wa kukabidhiana ofisi na vifaa vingine vya Baraza la Vijana kwa mujibu wa sheria, leo mimi Salmini Musa Nahoda, mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Vijana wilaya Mjini, na mkabidhi mwenyekiti wa Baraza la Vijana wilaya ya Mjini kwa sasa sheria ya Baraza la Vijana ambayo yenye namba 16 mwaka 2013, lakini namkabidhi na kanuni ya Baraza la Vijana wilaya Mjini. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenyekiti, karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti mstaafu wa Baraza la Vijana wilaya ya Mjini, na pembeni yangu hapa nikiwa na kakaangu kipenzi ambaye amesimamia mchakato mzima wa uchaguzi pamoja na timu yake. Vile vile natambua uwepo wa sheha wa shehia ya Urusi, kaka yangu kipenzi ambaye nimemheshimisha leo kupitia shehia yake, kwamba kijana wake mwenyewe aliyemlea akamkuza leo hii anakabidhiwa dhamana ya vijana wilaya ya Mjini. Na shukrani zangu za dhati nizielekeze pia kwa maafisa kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mjini, hususan dada yangu kipenzi, dada Hidaya, ambaye ametulea na kutuongoza katika maadili mazuri mpaka hii leo tuna uono mzuri kwa vijana. Vile vile shukrani za kipekee nizipeleke kwa vijana wenzangu ambao mumeamua kuniheshimisha kwa kishindo. Mimi nasema heshima hii mlionipa mumenipa nyote. Heshima mlionipa mumenipa nyote, na nawashukuru sana. Sina cha kuwalipa, bali yajayo yanafurahisha. Na kufurahisha kwake nadhani mtaiona mwezi huu huu wa Ramadhani. Hii ni kasi mpya, nguvu mpya, ari mpya kwa Baraza la Vijana.